Hii ni Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara. Miongoni mwa habari tulizokuandalia siku hii ya leo ni pamoja na vuguvugu la uchaguzi ambalo limeanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, huku tukiangazia uchaguzi katika ndaki, shule na taasisi mbalimbali. Na katika michezo tutaangazia mchezo wa karate ambao umeonekana kupotea kwa siku kadhaa za nyuma. Tutaangazia basi jinsi ambavyo umeanza kushika sura mpya. Hujambo popote pale unapojumuika nami, karibu katika Dunia Duara. Ninayekualika ni mimi Imani Henrik. Karibu tuwe sote mpaka tamati. Tuanzie jijini Dar es Salaam ambapo tunajuzwa kuwa mwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Nyerere Profesa Rwekaza Mukandala ameitaka serikali kuboresha mitaala ya elimu itakayoandaa wanafunzi na kuwajenga katika misingi ya kujitegemea. Taarifa ya Bupe Mwakyusa inasomwa studio na Ashura Abdalla.
Katika mahojiano maalum, Mukandala ameeleza kuwa mfumo wa elimu unaotolewa bado unaonyesha changamoto kutokana na kuwa mfumo huo hauandai wanafunzi kujitegemea. Awali katika shule mbalimbali masomo ya elimu ya kujitegemea yalikuwa yanatolewa kuanzia ngazi za chini. Kwa sasa mfumo huu unaonekana kuwa tofauti.
Leo tulikuwa tunapata mrejesho kutoka Mvomero, kutoka Tabora, Urambo na kutoka Mara kuhusu kazi ambazo zimefanyika na matokeo yake. Na kwa kweli kama mlivyosikia, matokeo yamekuwa ni mazuri. Serikali husika katika ngazi za vijiji na mitaa na wilaya wameweza kuchukua hatua mbalimbali kupitisha sheria ndogo ndogo ili kuhakikisha kwamba hii ajira haramu ya watoto wadogo katika migodi, katika mashamba ya tumbaku na katika mashamba ya mipunga inakoma. Vijana waweza kwenda shule, wanaondolewa katika mazingira hatarishi, na hii inaendana na azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba kila kijana anaweza kwenda shule.
Na katika mijadala ambayo imetolewa katika maadhimisho ya 11 ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, wadau wa elimu wametoa mitazamo tofauti juu ya masuala ya elimu. Na kwa baadhi ya wadau kutoka maeneo mbalimbali wameeleza kuwa suala la elimu ni suala mtambuka, kila mwanajamii analo jukumu la kufanya kwa kuieleza jamii kuwa suluhisho la kudumu la umaskini ni elimu na si vinginevyo.
Tunakotoka tumetoka wapi? Huko tulikotoka tulikuwa na shule chache sana. Mimi nakumbuka nilipokwenda sekondari, kati ya wanafunzi 30 40 tulitoka nadhani watatu tu kwenda sekondari. Kwa hiyo kwa sasa hivi fursa za shule zimeongezeka sana, na mimi naipongeza hii sera ya serikali kwamba kila mwanafunzi aende shule, kila mtoto mwenye umri wa kwenda shule aende shule, na shule ni bure, hakuna kulipia fees. Kwa kweli ni hatua moja muhimu na nzuri na ya kupongezwa. Baada ya kusema hayo, ni ukweli pia ni kwamba bado katika wanafunzi wenye umri wa kwenda shule kama tulivyoelezwa leo, sio wote wameweza kwenda shule, na hii ni kwa sababu mbalimbali. Wengine kwa sababu ya umaskini, wengine ni kwa sababu ya vishawishi mbalimbali, wengine ni kwa sababu tofauti mbalimbali. Kwa hiyo ninachotokeza hapa katika huu mjadala ni kwamba sheria zimeshapitishwa, hizo sheria zisimamiwe vizuri.
Mabadiliko ya kimaisha huanza na mkakati wa elimu. Licha ya jamii kuonesha mitazamo mbalimbali kuwa maisha ni akili ya mtu, bado elimu ni nyenzo kuu.
Tuanzishe vyuo vya ufundi kuanzia wale wanaomaliza darasa la 7 awe na mahali pa kwenda. Lakini sasa shule imekuwa ni sehemu tu ya kurundikana, watu wanapelekwa tu shule, alafu akifika shuleni anashinda tu anacheza kwenye viwanja. Lengo letu sio hilo. Lengo ni kutaka mtoto tukimtoa mashambani, tukimtoa migodini, tumpeleke shuleni akajifunze na yeye mwenyewe aweze kufika mahali asema, ah, kumbe kule nilikuwa napotea. Lakini asipoweza kufikia katika ngazi hiyo ya kuona kwamba kule alikuwa anapotea ila huku ndio sahihi, akaanza kuona sasa shule ni mahali pa hatari kuliko mgodi, atarudi mgodini. Hata ukimleta shuleni anarudi mgodini, ukimrudisha nyumbani utaleta tatizo. Lakini pia swala la kuwaadhibu wazazi sio approach nzuri, kwa sababu sio watoto wote wanaotoka nyumbani wametoka kwa ridhaa ya wazazi. Wapo watoto wanatoroka. Kumbuka huo ni umri wa miaka 10 na zaidi. Sasa mtoto mwenye umri wa miaka 17 mzazi hawezi kumcontrol.
Ashura Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Dr. John Kalage ameeleza kuwa mjadala wa elimu katika maadhimisho ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere umeibua changamoto mbalimbali katika sekta ya elimu ikiwemo changamoto ya ukosefu wa elimu ya kujitegemea. Bupe Mwakyusa anaangazia taarifa hii.
Katika mahojiano maalum na Mlimani TV, Dr. Kalage ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu ameeleza kuwa maadhimisho ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere yamekuwa na mambo mbalimbali kama matumizi ya dola, muungano wa nchi za Afrika, huku suala la elimu ambalo limeelezwa kuwa ni ufunguo wa yote likishika kasi.
Katika warsha hii ambayo inaangazia masuala ya nafasi ya dola, nafasi ya soko huria katika kuleta maendeleo lakini na umoja katika taifa. Lakini zipo mada ambazo zitajadiliwa ambazo zinahusu masuala ya elimu, kwa sababu ili kupata maendeleo swala la elimu ni key, swala la elimu ni la msingi sana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba na katika, nafikiri kama mlivyoona, kumekuwa baadhi na mada ambazo zimewasilishwa leo na zingine zitaendelea kuwasilishwa kesho ambazo zinaangazia juu ya masuala mazima ya elimu yetu na mfumo wetu wa elimu. Kwa sababu gani? Kumekuwa na kilio katika maeneo mbalimbali kwamba kwa kweli mfumo wetu wa elimu haulingani na mahitaji ya sasa. Tukijiuliza, tafiti mbalimbali, wataalamu mbalimbali wanazungumza, wanasema kwamba wataalamu wetu hawana ujuzi na maarifa ambayo yanatakiwa katika soko la ajira. Lakini pia umesikia mara nyingi watu wanasema kwamba wataalamu wetu hawawezi hata kujiajiri. Lakini hatuwezi kuwalaumu wanafunzi wetu wanaomaliza kwenye vyuo mbalimbali kwamba hawawezi kujiajiri, kwa sababu mfumo wetu wa elimu haujawaandaa kufanya vile.
Katika mjadala huo, muungano wa nchi za Afrika ulielezwa kuwa ni muhimu na utachangia maendeleo ya nchi. Je, kwa upande wa elimu ungeleta ajenda timilifu?
Labda hili linatokana na experience ambayo tunapata kutoka kwenye mataifa mengi ambayo yameweza kuungana. Ukiangalia bara la Ulaya wameungana, ukiangalia hata states za Amerika zimeungana. Kwa hiyo kuna manufaa makubwa ambayo yanapatikana kwa mataifa kuunganisha nguvu. Inawezekana changamoto ambazo tunazo hapa tukiungana na wengine tunaweza tukaleni kutoka kwa wengine na tukaweza kutumia uzoefu wa mahali pengine katika kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo swala la kuungana ni swala muhimu sana kwa taifa, lakini kwa namna gani, nafikiri hilo linahitaji step by step, kwa sababu wakati mwingine mkikimbilia kuingia kwenye muungano kama hamjakaa vizuri, hamjajipanga vizuri, mnaweza mkafika mahali mkashindwa kwenda pamoja. Na nafikiri mnakumbuka kwamba nchi za Afrika Mashariki ziliungana miaka ya nyuma kabisa.
Haki Elimu wamekuwa washiriki katika kongamano hilo. Nini wadau wa elimu wategemee?
Elimu ni sehemu ya majadiliano. Kwa hiyo mimi nategemea kama mdau wa elimu kwamba baadhi ya papers ambazo zitawasilishwa, baadhi ya discussions ambazo zitakuja hapa, zitakuja na mawazo ambayo tunafikiri kwamba yanaweza akatoa mchango katika kutafuta solution ya matatizo ambayo tunayo kwenye swala la elimu.
Na kwa upande wa wahitimu ambao wameonekana kukosa elimu ya kujitegemea, ni kwa namna gani watazamwe?
Nafikiri nilipokuwa nimezungumza awali nikasema mfumo wetu hauwaandai wanafunzi kuweza kukidhi mahitaji ya sasa, ikiwemo na swala la kuweza kujiajiri. Kwa maana mara nyingi tunasema wanafunzi hao wanatoka shuleni hawawezi kujiajiri, lakini kama hawakuandaliwa wataweza kujiajiri? Kama hawakuwezeshwa, hatujaweka misingi ya kuwafanya wao waweze kuweza kuanzisha vyanzo mbalimbali vya mapato vitakavyoletea vipato na kuweza kuishi na wakajitegemea. Kwa hiyo kama hayo hayakutatuliwa bado tutaendelea kuwalaumu. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia mfumo wa elimu ili uwaandae wanafunzi kwamba aidha wanaweza wakigraduate wanaweza wakaingia kwenye ajira au wakajiajiri, lakini hayo yanatokana na mfumo wa elimu.
Bado jamii inahitaji elimu ya kutosha, na kama mifumo ya elimu itaboreshwa, adhima ya Tanzania kuwa nchi ya viwanda itatimilika. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ilikuwa taarifa yake Bupe Mwakyusa. Na tukisalia katika sekta ya elimu, tunajuzwa kuwa wanafunzi waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka huu 2019 wanatarajiwa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwaka huu. Sasa tumezungumza na Kanali Julius Kadawi ambaye ni mkurugenzi wa utumishi wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Jeshi la Kujenga Taifa limechagua vijana waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2019 kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria. Vijana hao ni kutoka shule zote za Tanzania bara. Sanjari na uchaguzi huo, JKT limewapangia makambi watakao kwenda kupatiwa mafunzo kwa muda wa miezi mitatu.
Na wanatakiwa kuripoti katika makambi hayo kuanzia tarehe 1 mwezi Juni 2019 hadi tarehe 7 mwezi Juni mwaka 2019. Aidha, wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, physical disabilities, wanatakiwa kuripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa anawakaribisha vijana wote waliochaguliwa ili waweze kujiunga na vijana wenzao katika kujifunza uzalendo, umoja wa kitaifa, stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa letu. Orodha kamili ya majina ya vijana waliochaguliwa na maeneo ya makambi ya JKT waliopangiwa na pia vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz. Asanteni.
Ni mambo hayo katika sekta ya elimu ambapo wanafunzi hao wanatarajia kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, ambapo hudumu mara zote kwa muda wa takriban miezi 3. Sasa tunarejea jijini Dar es Salaam ambapo tunajuzwa kuwa vuguvugu la uchaguzi wa serikali ya wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO limeanza kwa wanafunzi hao, ambapo wanashiriki katika zoezi la kupiga kura katika ngazi ya shule, ndaki na taasisi mbalimbali ambazo zipo chuoni hapo. Mwanahabari wetu Hamisi Christopher ametembelea Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma na hapa anatueleza hali halisi.
Ni muonekano wa wapiga kura pamoja na wagombea ambao unadhihirisha wazi kwamba zoezi la uchaguzi limeanza rasmi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuweza kuwachagua viongozi katika serikali ya wanafunzi DARUSO. Uchaguzi huu unaanza kwa ngazi ya ndaki, shule pamoja na taasisi, ama kwa jina lingine kama ungekuwa uchaguzi wa kitaifa basi tungeweza kuuita ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Hapa tumekutana na wagombea pamoja na viongozi wa tume hiyo ya uchaguzi kutoka katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma SJMC.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba kampeni zilikuwa ni za wazi na zilikuwa ni kampeni safi kabisa, kwamba kama tunavyofahamu kwamba kwenye siasa huwa kuna sometimes inatokea siasa chafu, watu wanachafuliana, lakini kwa upande wetu namshukuru Mungu kwamba tumejitahidi wagombea wote tumefanya siasa safi. Kwa hiyo hilo kwangu mimi ni jambo bora sana, kwa sababu tunajua hapa tupo katika kujifunza. Kwa hiyo kufanya siasa chafu inakuwa hazipendezi. Ndio. Cha kwanza kabisa naamini katika demokrasia, hivyo naiachia jamii ya wana SJMC, wanafunzi wenzangu, kama wagombea wametusikia, wamezisikia sera zetu, wamesikia mikakati yetu. Kwa hiyo mimi ninachotarajia kwa sasa ni wao waitumie fursa yao kikatiba, waitumie demokrasia. Kwa hiyo naamini demokrasia itaenda kuamua, demokrasia itatusaidia kiongozi, kutupatia kiongozi mzuri ambaye atasaidia katika utekelezaji wa changamoto zetu.
Kama ambavyo tumeshamaliza kunadi sera zetu, tumeshafikia wapiga kura, tumeeleza tunaweza nini, tumeeleza uimara wetu na nafikiri kila kitu tumemaliza. Lakini kwa sasa hivi tunaona wapiga kura wanaenda kupiga kura. Kwa hiyo lolote linaweza katokea katika mchezo kama huu hapa, kuna kushinda na kushindwa. Tuko tayari kupokea matokeo aina yoyote, lakini kwa nafasi yetu kama wapinzani ambao tumekuja kuleta upinzani kuhakikisha kwamba tunaenda kuchukua nafasi hii ya wenyekiti, tunaamini kufanya vizuri, lakini matokeo yoyote yanaweza katokea.
Kiufupi, hali ya uchaguzi mpaka sasa inaendelea vizuri. Tuna mtu wa ulinzi pale, auxiliary police, lakini pia tuna mwakilishi kutoka ofisi ya mshauri wa wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na tume kama tume ya SJMC ambapo inaundwa na watu watano, nikiwa kama mwenyekiti na katibu yuko pale. Zoezi linaendelea vizuri. Kusema kweli, mwitiko kwa asubuhi hii umekuwa mzuri sana na nafurahi kuona watu wamejitokeza kwa wingi kuanzia zoezi lilipoanza saa 3 na mpaka sasa hivi tunavyoendelea kuchagua viongozi ambao wanaona watawafaa kwa kuongoza DARUSO SJMC mwaka 2019 mwaka 2020.
Ni hali kama unavyoweza kuiona hiyo nyuma yangu ni moja kati ya wapiga kura. Hili ni eneo ambalo wanakuja kutazama majina yao na namba zao ili waweze kupata fursa ya kuingia humu ndani kuweza kupiga kura. Matarajio yao ni kumpata kiongozi ambaye atawafikisha safari yao mahala ambapo wanataka kufika. Vuguvugu la uchaguzi huo katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Limetapakaa katika ndaki, shule na taasisi mbalimbali, ambapo tumefunga safari mpaka katika ndaki ya sayansi ya jamii ili kuweza kujionea mlolongo mzima wa wapiga kura na mawaidha yao juu ya uchaguzi katika ndaki yao.
Viongozi wanaogombea wote ni bora, lakini matokeo ya leo yataweza kutuchagulia ni yupi ambaye atasimama na sisi, ingawa wote wanastahili.
Kupiga sisi kwetu kura hapa ni kitu moja muhimu sana katika chuo chetu hiki, maana ndo unapochagua kiongozi wako sahihi of course. Na tunapoona hali kama unavyoona hapa imetulia, watu wanaenda kupiga kura kama kawaida, umeona. Na kitu kingine ni kwamba tunachokitegemea sisi ni kwamba ni kwanza watu wakose ni ushindi ambao kutoka kwa naochagua cha person wetu, mwakilishi ambao atakuwa ni mwakilishi wa koleji yetu katika bunge au katika serikali ya Daruso.
Hatua zetu zimetufikisha katika ndaki ya sayansi ya jamii, mahala ambapo wanafunzi wamekuja kupiga kura kwa ajili ya kupata kiongozi ambaye atakayewaletea maendeleo. Wanafunzi takriban 5179 katika ndaki hii ya sayansi ya jamii wanatarajiwa kupiga kura hapa na kuweza kumpata kiongozi wao. Hapo awali tumetoka katika shule kuu ya uandishi wa habari ambako pia tumekuangazia mambo kadha wa kadha, ambako kule wanafunzi takriban 215 na wao wanatarajiwa kupiga kura ili kuweza kumpata kiongozi wanayemtaka. Kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, jina langu ni Hamisi Christopher, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, ni hali hiyo ya uchaguzi kama anavyoelezea Hamisi Christopher akiwa katika shule kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma. Sasa tuelekee katika mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutakuwa katika michezo na burudani. Mimi ni Imani Henrik, tafadhali baki nasi.
Kwa mijadala ya siasa inayomulika na kutoa mwanga wa mahala taifa la Tanzania, Afrika na dunia nzima linapoelekea. Usikose kuangalia kipindi cha Kurunzi kila siku Alhamisi kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku. Hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Langu jina ni Imani Henrik, karibu na sasa tuko viwanjani. Baada ya mchezo wa karate kuonekana kudorola katika miaka ya hivi karibuni, mwenyekiti wa chama cha mchezo huo style ya Shotokan nchini Tanzania amesema kuwa sasa matunda ya mchezo huo yameanza kuonekana.
Mchezo huu umekuwa juu Tanzania. Tumeweza kupeleka vijana hata nje ya nchi. Kama mwaka jana tulikuwa tumekwenda Burundi, tulipeleka vijana 6 tu, lakini wakarudi na medali 12. Juzi juzi katokea mashindano mengine ya ukanda wa Afrika yakafanyika Uganda, tukapeleka vijana, waliweza kwenda wawili kwa sababu hatuna sponsor, hatuna mtu wa kulipia vijana gharama. Wameenda wawili, mmoja amechukua gold medal na mwingine amechukua silver, akiwa mshindi wa pili, akiwa ni binti ambaye ni tena mkanda wake ni yellow belt tu, lakini alikwenda na kijana mwingine black belt ambaye anaitwa Kirindo. Tunategemea mwezi ujao tutakuwa na mashindano ya watoto wa shule za msingi under 15. Tutayafanya hapa Russian Culture Center kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 16. Lakini baada ya mashindano ya watoto wa shule za msingi tutakuwa na mashindano ambayo itashirikisha nchi nyingi, karibu nchi kwenye 20 zitakuja kutoka nje. Tunategemea kuyafanya mwezi wa 7. Kama kutakuwepo na mabadiliko, lakini kuna hatihati kwa sababu haya yanasimamiwa na JKA Tanzania ikishirikiana na JKA Japan. Kwa hiyo tuko kwenye mipango, kama yatakuwa mwezi wa 7 yatakuwa mwezi wa 8.
Sasa kuthibitisha muonekano wa matunda ya mchezo huo ambao ulionekana kudorola miaka ya nyuma iliyopita, mwanadada Elisala Katani ametwaa medali ya fedha katika mashindano ya mchezo huo yaliyofanyika huko Kampala nchini Uganda.
Ni mshindi wa pili upande wa watoto wa kike. Kwa hiyo wa kwanza alitoka upande wa kiume ambao ni Tanzania, wa pili nilitoka mimi upande wa Tanzania. Na of course ni mafanikio niliyopata kutokana na wakufunzi ambao nilikuwa nao.
Ni wazuri, wananipa training nzuri, wananipa vile vitu ambavyo vinastahili mimi kuvifanya katika mashindano, kwa sababu ndo ni mara ya kwanza kushiriki mashindano na ni mara ya kwanza pia kuchukua medali ya fedha. Kwa hiyo niseme tu pongezi kubwa ni kwa wakufunzi ambao waliweza kunipa mafunzo mazuri. Yes.
Akrey Mkumbata huyo ambaye alikuwa akituangazia leo viwanjani, ambapo ametuangazia mchezo wa karate ambao ulionekana kupotea katika siku zilizopita. Na taarifa hiyo basi ndio inatufikisha tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kesho nayo ni siku, nikutakia wakati maridhawa. Mimi ni Imani Henrik, kwa heri.